Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kitambulisho chako kimeandikwa kwamba wewe ni crew, Be Connected Crew. Tunaomba kufahamu unaitwa nani na kwenye hii ibada ya Be Connected. Yes, you are in crew lakini umeplay part kama nani?
Sawa, mimi naitwa Amani Mdewa. Kwanza ni mshirika wa hapa Kurasini ambayo ni kanisa lililoandaa forum hii ya Be Connected, lakini kwa neema ya Mungu mimi ndio mwenyekiti wa forum hii. Kwa hiyo nimehusika kama mwenyekiti kwenye kuratibu tukio zima ile la Be Connected.
Okay, wakati mnafikiria kufanya hii forum ya Be Connected, matarajio yenu na mategemeo yenu na nini mlikuwa mnakiangalia hasa wakati mnafikiria kuandaa hii Be Connected?
Moja, tumekuwa tukihubiri kama kanisa, kama lengo kuu, lengo mama, kulea watu kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, lakini tuliona eneo la maisha ya watu wengi waliopo makanisani, wengi wako chini katika nyanja mbalimbali za uchumi, katika eneo la ajira, career tuseme development. Kwa hiyo tukasema kuna namna tunaweza tukafanya tukatengeneza forum ambayo itawawezesha wale ambao wanatamani kupanda katika maeneo ya uchumi, tukawakutanisha na watu sahihi ambao watawapa taarifa sahihi ili waweze kuinuka katika uchumi. Wale ambao wanatamani kupanda katika maeneo ya ajira waweze kufanya career development yao vizuri. Kwa hiyo tukasema hii tuandae kwa ajili ya watu wao, lakini pia hapa tumezungukwa na vyuo, chuo cha TIA, DUCE, hata hivi vya mjini vya kina FM haviko mbali sana. Kwa hiyo tukasema tutengeneze platform ambayo hawa wanavyuo wanaweza wakaja pia wakajifunza, wakaona wanawezaje kwenda mbele, lakini pia haifungi watu waliookoka tu, hata watu ambao hawajaokoka, kwa sababu wao pia wanatamani maisha mazuri. Lakini pia kupitia hii naamini wanaweza wakamjua huyu Kristo ambaye sisi tunamwamini. Kwa hiyo unaweza ukaiona ni kama triangle, pembe tatu. Kwa pembe moja tunalenga watu ambao wako kanisani wameamini, lakini wanatamani kuinuka katika nyanja mbalimbali, lakini engo nyingine tunalenga wanavyuo, na engo nyingine tunalenga ambao hawajamjua Kristo lakini wanatamani pia kupiga hatua.
Ya, asante sana. Mna plan ya kuandaa Be Connected kwa awamu nyingine au mnatarajia nini tena baada ya hii Be Connected?
Ya, kama nilivyosema hii ni forum. Kwa hiyo mtu tunatamani iwe ni forum inayopatikana kwa mara nyingi iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa sasa tumeweka kabisa tutakuwa tunafanya kila Ijumaa ya katikati ya mwezi. Tumeona Ijumaa hiyo maeneo mengi hayana shughuli nyingi sana. Kwa hiyo Ijumaa katikati ya mwezi, kwa mfano leo ni tarehe 15 ndio tunazindua kama event ya kwanza, lakini mwezi wa 8 tunafanya tarehe 12. Kwa hiyo tarehe yoyote ya Ijumaa ambayo iko karibu na katikati ndio tutakofanya tukio hili, ili watu waweze kuendelea kupata maarifa, na wakati mwingine tutawapeleka field, tumeshajifunza, tutawapeleka pia wakavitumie sasa vile vitu ambavyo wamejifunza na tupate matunda.
Ya, asante sana.
Ndio, asante pia.
Wewe mwenyewe huwezi kufanya chochote kile. Unapokuwa umeunganishwa na mtu mwingine, kutana na mtu mwingine, kutana na mtu mwingine, kutana na mtu mwingine, unakuta kuna kitu fulani ambacho nakitengeneza kama bondi, alafu baadaye unashangaa from nowhere una degree yako kabisa ya administration, unashangaa unataka mtu wa kazi wa namna hii, unakuta mtu anakuita hivi. Kwa hiyo njoo ungane na watu, tuko hapa vijana hapa hivi tunasikiliza, lakini pia tunaungana hivi, tunapeana namba za simu, tunabadilishana mawazo. Karibu sana na wewe kama uko huko mtaani huko ambao unaona sasa hivi, karibu, usiache kuja hapa, ni muhimu sana.